Ni muda na wakati mwingine tena wa Wednesday Live tukiwa katika mazingira tofauti kabisa kama ambavyo imekuwa kawaida yetu. Najua umemisi hivi vitu vya kwenda nje, lakini cha msingi kinatokana na umuhimu wa eneo, tukio na jambo ambalo linatufanya tuwe pamoja. Leo hii nipo katika mji ambao umezungukwa, Dr. Lemi alisema Lake Victoria, samaki baridi, vilima vya dhahabu. Hapa nipo jijini Mwanza na ni mji ambao sasa hivi uko chini ya mkuu wa mkoa ndugu yangu Saidi Mohamed Mtanda. Na kwa nini nimefurahi leo hii kuwa na ndugu yangu Saidi Mohamed Mtanda, mheshimiwa mkuu wa mkoa, ni kwamba wakati wa michuano ambayo inahusisha kugombea kombe la FA, wakati huo ikiitwa Azam Sports Federation Cup, inafanyika pale Arusha, yeye alikuwa ni mkuu wa wilaya na waliokutana walikuwa ni Coastal Union dhidi ya Young African. Lakini nimetinga Mwanza kukiwa kuna mchezo ambao umepigwa hapa ukiwa unawahusisha Coastal Union na Azam FC. Kwa hiyo ni furaha yangu kurudi hapa. Lakini kabla ya yote, kwanza nichukue fursa hii kukupongeza kwa teuzi wako mpya kuweza kuwa mkuu wa mkoa moja ya mikoa mikubwa kabisa hapa nchini Tanzania.
Asante sana.
Manake hivi haviji hivi hivi. Mara ya mwisho uliweza kutuonyesha mambo makubwa sana Arusha na vitu ambavyo ulikuwa umekwisha kuanza navyo, ikiwamo eneo tengwa ambalo sasa litajengwa viwanja vya AFCON.
Naam.
Kwa hiyo wewe ni mtu wa shughuli hizi na shughuli hii kwako pia sio ndogo. Umeenda Mara, nikaiona biashara ile pale.
Naam.
Umetoka Mara kuingia Mwanza, Pamba. Tumesubiri we, hatimaye imerudi kuwa timu itakayocheza ligi ya NBC, na hilo nalo nikupe hongera tena.
Asante sana. Shukrani.
Maanake leo hongera ni nyingi kabla ya maswali yangu mengine.
Asante sana, nashukuru sana.
Sasa nije katika hili la msingi zaidi. Najua kwamba nina vitu kadhaa ambavyo kama mkuu wa mkoa vipo ambavyo vinahusika kwako wewe na serikali, lakini vipo vitu ambavyo vinatokana na Mtanda kama Mtanda kuwezesha zako zilienda kwa spidi sana. Nini ambacho kilikupelekea kutaka kuhakikisha kwamba Biashara United inarudi katika ligi?
Ya. Kwanza nashukuru sana na nikukaribishe hapa Mwanza, The Rock City.
Asante sana.
Mji wa Mwanza ni jiji kubwa, ni jiji la pili kwa ukubwa ukiondoa jiji la Dar es Salaam. Lakini pia sisi mkoa wa Mwanza ndio unaochangia kwa asilimia 7.1 kwa pato la taifa. Kwa hiyo ni miongoni mwa mikoa mitatu ya juu kwa kuchangia uchumi wa nchi. Sasa nikirejea katika swali lako, kwanza jambo kubwa lililonisukuma kuanzia pale nilipoikuta biashara, kwanza ni ari ya wananchi wenyewe wa Musoma na mkoa wa Mara kwa ujumla. Kwa ukienda mkoa wa Mara ukitaka uishi nao vizuri, wakuelewe, moja kati ya mambo ambayo wangehitaji uyafanye ni kuirudisha Biashara United Premiership. Kwa hivyo niliona upepo wa wananchi kwamba mahitaji yao namba moja ni timu irudi, kwa sababu Mara ni mkoa wa wapenda soka, lakini pia ina rekodi mzuri katika michezo hususan mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hivyo hilo la kwanza, lakini la pili, management ya biashara ilinitafuta walivyojua kwamba mimi ni mtu ambaye pia nimeshiriki shughuli mbalimbali za michezo. Kwa hiyo wao siku ya kwanza nimeingia ofisini, ndani ya siku 7 wameanza kunisumbua kwamba mkuu, sasa tushike mkono twende mbele. Kwa hiyo niliagiza management tukae nao tuwasikilize mipango yao na nijiridhishe kwamba kweli hawa wako serious kutaka kurudi. Kwa hiyo president wa timu nimefanya naye kazi mzuri sana Revocatus, nilivyojiridhisha kwamba bench lake la ufundi ni zuri, amesajili vizuri, na nikapata fursa ya kupitia profile ya wachezaji, nikamwambia sasa mimi niko tayari tuianze hii safari.
Na matumaini yangu ilikuwa ni lazima mwaka huu tungepanda.
Walikuwa wanajua kwamba wewe una ubobezi wa namna hiyo kuweza kutambua uwezo wa benchi la ufundi pamoja na wachezaji
Wanafahamu kwa sababu niliwataka kwanza wanipe benchi la ufundi, lakini pia nipate profile za wachezaji. Lakini pia nisema nitahudhuria katika mazoezi yao nione timu ipo, ili tusije tunawekeza nguvu kumbe hatuna timu. Ili ni washauri vinginevyo. Lakini tulienda vizuri sana na mimi kwa kuwa ninaangalia angalia sana, hata wakati wa dirisha dogo walinishirikisha kwamba maoni yangu nini katika kuimarisha kikosi, na mimi nikawaambia tuna mapungufu gani katika timu, na wao wenyewe wakakubali. Tukafanya dirisha dogo kusajili wachezaji ambao wangetusaidia. Na kwa kweli timu ya Biashara ni competitive team
kwa kiasi kikubwa sana.
kwa kiasi kikubwa sana.
Yeah. Sasa nije katika hili kwa sababu hayapishani haya, hayapishani kabisa. Ukiwa Biashara ukampeleka mlicheza mechi na Pamba, wewe hujapoteza na Pamba.
Naam, sijawahi kupoteza, nivuna pointi 4.
Hujapoteza. Pointi 4 ulizibeba kwa Pamba. Sasa umekaa na Biashara imeenda hivi, na ndio tunasema mambo mengine ni mipango ya Mwenyezi Mungu.
Naam.
Uteuzi ukaja na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akakuleta katika jiji la Mwanza. Wakati unaondoka Biashara iko pale na unakwenda sehemu ambayo unajua sasa kuna timu ambayo hapa imesubiriwa kwa miaka kadhaa. Kwanza wewe mwenyewe tu kama Mtanda, sio kama mkuu wa mkoa, hali ya kutoka upande mmoja kwenda kwenye upande mwingine ambapo pia kuna timu inayotakiwa ipande daraja.
Kwanza ile siku naona uteuzi kwanza ilinivuruga kidogo. Kwa kawaida watu wakitoka labda mkoa kama wa Mara ambao ukilinganisha na mkoa huu ni mkubwa zaidi, pengine wangefurahi sana, lakini mimi haikuwa hivyo, kwa sababu cha kwanza nilichokifikiria, huu mradi wangu wa biashara sasa umeishia hapa. Na hii ilikuwa ni project yangu ambayo nilikuwa nataka niache legacy pale Musoma. Lakini cha pili nilichokifikiria, wataishije bila mimi? Hiyo iliniumiza kichwa.
Yeah.
Lakini cha tatu nikasema mimi niliongoza Biashara kuifunga Pamba. Tena nilihamisha mechi kutoka hapa Mwanza, najua mwenyewe nilifanya nini, mechi ikapelekwa Mwadui.
Mwadui.
Na pale nikavuna pointi 3. Na nilikuwa na wakati ule nilikuwa na hasira kwa sababu mimi nilikuwa naamini mechi yangu ya Biashara na Copco iliyochezwa hapa dakika kama ya 94 hivi, Copco wakapewa penalty ambayo nikaona kabisa haya ni magumashi.
Yeah.
Lakini nikajua kwamba waliocheza huu mchezo ni Pamba. Kwa hiyo nikasema adhabu ya Pamba ni kupoteza pointi zote watakapokutana na Biashara, na hilo nitalisimamia kikamilifu.
Biashara. Wow.
Sasa na nikafanikiwa. Sasa nilipoambiwa nakuja hapa, fikra ya pili baada ya kuwawaza Biashara kwamba hawa sasa watajiendeshaje, nikawa najiuliza hawa wataniamini vipi?
Wakati kwako hawajachukua pointi.
Wakati hawajachukua point, lakini pia wanajua 90% mimi ndio nilichangia timu yao isipate matokeo mazuri.
Yeah.
Kwa hiyo nilijua hawatoniamini. Lakini mimi kisaikolojia nikajua hawa, kwa sababu ninajua nini nifanye kuwarudishia furaha yao, nilijua kwamba watakuja siku kuniamini na wataniamini kweli kweli. Na siku ya kwanza tu nilipoteuliwa kuja huku, kuna grupu la watu wa Pamba wakaniadi mle. Sasa nikaona mabishano marefu, kwa nini unamuadi huyo, hatuna hakika kama ameshaacha kuwa Biashara, kwa nini sasa imekuwa hivi, angalau tungemchunguza kwanza.
Na yanapita wewe tayari umo ndani.
Na napita mimi nimo mle kwenye grupu.
Na ni mkuu wa mkoa.
Na wanasema sasa tunaomba angalau atoe kauli ili tupate kupumzika. Na mimi sikutaka kutoa kauli ili kwa bado kwa ndio.
Kwa hapa moto moto kwanza.
Siku ya tatu nikaingia kwenye group nikaandika mkeka mrefu kwamba kwanza mimi sasa ndiyo mteule wa rais hapa Mwanza. Kwa hiyo waondoe dhana kwamba mimi ni adui wa Mwanza. Mimi sasa ndio mshirika namba 1 wa timu ya Pamba, lakini pia ndio mshirika namba 1 wa ujenzi wa mkoa wa Mwanza. Lakini mimi pia Sisi katika siasa kiapo chetu ni kuwa waaminifu na watiifu kwa Jamhuri ya Muungano na kwa rais. Sasa rais kama ameniamini kunitoa kule na kunileta hapa, yeye anajua mambo mengi zaidi. Kwa hiyo lazima niwe mtiifu kwake kwanza kwa kuweka 100% ya mawazo yangu pale aliponipeleka. Lakini kuanzia pale na mimi sasa nimekabidhiwa mkoa, mimi tena sio Biashara United wala sio mkuu wa mkoa wa Mara. Hayo mengine yote ni historia, yamepita.
Yamepita.
Kwa hiyo mimi nilichofanya ni kuhakikisha na mimi ninamkabidhi mkuu wa mkoa wa Mara kwamba mkuu wa mkoa wa Mara, hapa Mara ukitaka uende nao vizuri, timu yao ya Biashara uishike mkono na uipandishe. Kazi niliyoifanya mimi nimeishia hapo. Ninachoweza kuahidi tu kwamba siri zenu sitazipeleka kule na za kule sitazileta huku.
Yaishie humu humu.
Kila mtu sasa akapambane na timu yake. Na Mheshimiwa Makalla pia aliwahakikishia kwamba ninamfahamu, akishaamua jambo lake hana dogo.
Unajua hapo patamu kwanza, yaani wewe na Makalla kwanza, yaani mna mambo yenu mengi sana. Mna mambo yenu mengi sana. Yaani pale kabla kukabidhiana kwanza mlipiana maneno gani manake?
Kabisa. Kwanza siku ile ambayo Biashara tunaenda kucheza na Pamba, mimi niliwahi kufika uwanjani. Kwa hiyo nikatia mbwembwe kidogo na timu yangu na nini. Kwa hiyo wale wa Pamba wakawa wamenyong'onyea. Na mimi nilienda na kikosi kazi kikubwa cha wakuu wa wilaya yangu wote kutoka Mara. Kwa hiyo pale uwanja ule wa Mwadui tuliukamata sisi. Sasa Makalla akaja pale, alipoona ile delegation basi na yeye akawa na simanzi. Lakini akawa ananiambia kwamba mdogo wangu, kwa kweli nimedhamiria Pamba ipande. Ninachoomba wewe unisaidie, sisi tupande, wewe tukusaidie playoff. Na mimi nikamwambia hapana, wewe nyinyi si mko jijini na mna resources nyingi, ila mimi ninavyoona timu yako na timu yangu, timu yangu ni shindani, timu yako haina uwezo kama timu yangu. Sasa wewe nisaidie mimi nipande, halafu mimi nikusaidie playoff. Kwa hiyo tukawa hatuna mwafaka ya nani aende playoff, nani apande direct.
Kwa ya huyu limerudi kwa huyu.
Kwa hiyo tukasema sasa kila mtu apambane, halafu yule atakayeanguka sasa ndio asaidiwe. Kwa hiyo ndio mkataba wetu ukawa hapo.
Kuna jambo ambalo wengi hawajalijua au wengi hawajalifahamu, na nadhani kwa nafasi ya kwako na jinsi ambavyo umekuwa ukifanya kazi zako, utakuwa uliligundua na ndio kufikia hapa ambapo mafanikio ya Pamba yamefika. Mgogoro, kutokuaminiana, wachezaji wa zamani, viongozi wa zamani, kila mmoja kupita kuzungumza cha kwake, yani mpasuko. Wengi walikuwa wanaonekana wako pamoja, lakini wakitoka wanakuwa na mpasuko. Uliweza kulishika vipi? Uliweza kuliongoza vipi na kuifanya timu hiyo pamoja?
Kwanza nilipofika, kwa sababu mimi kwa taaluma ni mwalimu, ni watu wa saikolojia, degree yangu mimi ni ya ualimu. Kwa hiyo mwalimu akikaa hivi kwenye darasa anaweza akajua nani usiku wa kulala, nani ananielewa, nani hapa akili yake haipo. Kwa hiyo nilipoanza kukutana nao tu, huyu akija anamsema yule, yule anamsema yule, na nikawa najua kwamba hawa hawako wamoja. Kwa hiyo kwa kuwa mimi nilikuwa na task ya kuhakikisha kwamba naipandisha timu, nakumbuka mimi nimebakiwa na mechi tatu tu. Alafu hizi mechi tatu ndo zenye maamuzi. Kwa hiyo kama mimi nikianguka itaonekana mimi ndiyo niliyeshindwa kuipandisha Pamba. Na nikishindwa kuipandisha Pamba nitaambiwa kwa sababu mimi ni Biashara United. Kwa hivyo kwanza Mheshimiwa Makalla alinipa mkakati wake wote. Alinikabidhi timu hadharani na akanikabidhi kila kitu kwamba sasa 100% timu hii mimi sipo tena, ninakuachia wewe. Lakini akawaambia ninakuamini, na akawaambia waniamini. Sasa tukakaa na management wote na wenyewe wakanieleza plani zao. Kwa hiyo cha kwanza nikafacilitate kuhakikisha kwamba finance ya klabu kwa wakati ule, kwa kila ambacho walikuwa wakikifanya, na mimi nipambane kutafuta fedha kuhakikisha kwamba kila ambalo walipanga Kwa mtiririko walikotokea, mimi kwanza niende nao vile vile. Kwa hiyo sikutaka kubadilisha chochote katika ile plani walioipanga. Lakini kwa sababu nilijua kuna makundi mawili. Asubuhi wote wanasema Pamba ipande, lakini usiku wengine wanasema ikipanda fulani atakuwa maarufu, fulani atakuwa maarufu. Politics sasa za chama cha soka cha mkoa. Kwa hiyo nikagundua hilo. Kwa hiyo nilichofanya, nikamwita mkurugenzi, nikamwita mweka hazina, nikaambia mtakaa hapa, mtapokea maelekezo yangu. Ile mikakati yao inayojulikana endeleeni nao kama kawaida, na mimi na finance. Lakini na mikakati yangu binafsi ambayo sitaki yashirikishwe mtu mwingine yeyote zaidi ya mkurugenzi wa jiji, kwa sababu ndio mwenye timu. Kwa hiyo mimi nikawa naogelea kivyangu na wao mikakati yao wana. Kwa hiyo wao wanaamini mikakati yetu tuko pamoja, lakini mimi inapofika wakati muwafaka mimi niko mwenyewe na mkurugenzi wangu najua cha kufanya.
Wanaita kujiongeza.
Najiongeza. Kwa hiyo hiyo si display kwa mtu yoyote.
Yeah.
Lakini kila anayekuja namsikiliza, huyu akilalamika namtuliza, huyu akipiga kelele namtuliza. Kwa hiyo wanajua tuko pamoja. Na kipindi kile ni kipindi kigumu kwa sababu kunakuwa na miluzi mingi sana. Sasa mbwa haelewi aende wapi. Pepe pepe huku pepe pepe, sasa kila mtu na lake, lakini mimi nina uwezo mkubwa wa kuwatuliza watu.
Kila mmoja na lake. Yeah.
Akija mtu namsikiliza, namuaccommodate, ninamtuliza, ninamfanya relax. Akija mwingine amepanic hivyo hivyo, halafu wanatoka pale wanasema kwa kweli mkuu amelimaliza hili jambo. Kwa hiyo uwezo mkubwa ninao. Mimi hata jambo lingekuwa gumu kiasi gani, hata watu wangekuwa wamechanganyikiwa kiasi gani, mimi sichanganyikiwi. Mimi ninakuwa mtu wa mwisho kuvurugwa.
Hayo nayajua, hata uwezo wako kwenye CCM kwenye kuyahendo nayajua hayo. Lakini kuna swali lingine. Kweli wanasema siri ni ya watu wangapi? Wawili. Ulikuwa na watu watatu pale, una mkurugenzi, una mwazini.
Ndio.
Uliwahendo vipi? Yaani kwamba kisitoke chochote hapa.
Kwa sababu kwanza wale ni watumishi wa umma na wanajua mimi ni kiongozi wao. Kwa hiyo wale hawana uwezo wa kudisplay chochote kwa sababu wanajua hii message ikitoka ni watu wawili tu nitakao wakamata. Kwa hiyo kila mtu alikuwa mwangalifu. Na wakati mwingine mimi nishawahi kukaa kikao, unakaa kikao na kumtenga mwingine, halafu ndio unaita kikao cha jumla. Kwa hiyo anaamini tumeita kikao cha jumla, tumejadili wote, lakini kumbe kikao nimekaa nusu saa kabla kabisa.
Shughuli wanakuambia ukitaka kujua mambo ya Cuba, ongea na watu waliopitia Cuba kwanza ili ujue nini unaweza ukakifanya. Na hili ni somo ambalo ukiwa unasikiliza na kuelewa yale ambayo yamepitia katika timu ya Pamba. Ni miaka mingi sana. Yaani kuna majina tu yamebakia. Alipita George Masatu, walikuwepo wakina Mzee Joram Mwakatika, sijui walikuwepo wakina Ball Dancer Mkami, wapo wakina Juma Amiri Mafta na mengineyo. Lakini kila siku ikawa imebakia mdomoni. Lakini katika muda mchache baada ya kukabidhiwa kijiti, Mheshimiwa Said Mtanda anafanikiwa kuirudisha Pamba katika ligi kuu, kwa maana ya kwamba NBC Premier League. Lakini safari ilikuwaje? Madiwani, wakuu wa wilaya wa Mwanza waliweza vipi kuanza kusafiri kuisapoti timu katika mechi za mwisho? Tunaenda katika break, tukirejea hapa tutaendelea na kile ambacho kipo kwa siku ya leo maalum kabisa kutoka Rock City. Well, leo kuna uhondo wa aina yake, na uhondo huo unatokana na kwamba muulizaji anazo kumbukumbu, anayejibu yani kumbukumbu zimepitiliza mpaka ziada iko juu. Nipo na mkuu wa mkoa wa Mwanza Alhaji Said Mtanda ambaye tuko naye hapa kuzungumzia kuhusu kupanda na kurejea kwa timu ya Pamba katika ligi kuu ya soka Tanzania Bara NBC Premier League ambayo watakuwepo msimu ujao, mbinu alizotumia kuweza kufikisha timu hiyo, lakini pamoja na hayo kuna mengineo ya kuvutia zaidi ambayo upaswi kwenda mbali. Sasa mheshimiwa, baada ya kufika sasa katika hizi mechi unazungumzia tatu, kwanza kaanza kuona kuna madiwani, wakuu wa wilaya, yani kuna kitu kiliongezeka katika watu wanaokwenda na Pamba katika mechi zake. Hili nalo lilikuja vipi? Maanake najua wewe ndo mtu wa ruhusa.
Naam.
Kwanza nilitoa maelekezo kwamba jambo la Pamba ni jambo la mkoa. Kwa hivyo ni lazima viongozi wote wa mkoa waiunge mkono Pamba. Kwanza kwa kuisapoti kuja viwanjani, lakini pili kwa kuichangia kupitia ununuzi wa jezi. Kwa hiyo kila halmashauri ilinunua jezi na wao wanajua wamewagawia washabiki wao kwa maeneo yao. Lakini kitu kingine kwa sababu wao wenyewe wanaona mimi mwenyewe niko mstari wa mbele, kwa hiyo wao wakikaa nyuma watakuwa hawanipi support. Kwa hivyo walijitokeza kweli kweli. Halafu nina wakuu wa wilaya almost wote ni wapenzi sana wa soka. Nilimwagiza Joshua Nassari atangulie Arusha aende akafanye groundwork Kilingeni kwake kule.
Kilingeni kwake kule.
Yeye alikuwa pale Monduli na timu takazocheza nazo nyingine zote zinatoka Monduli. Kwa hiyo nikamwambia Joshua, wewe nenda kule. Lakini pia Mheshimiwa Masala, Mheshimiwa Johari na mkuu wa wilaya mama yetu Amina Makilagi, very best katika organization. Kwa hiyo na madiwani tukakubaliana na nikatoa kibali maalum cha baraza lote la madiwani kuweza kusafiri na timu wakashuhudie timu yao ikipanda daraja. Kwa hiyo madiwani wote walikuwa Arusha, meya na naibu meya walikuwa Arusha. Kwa hiyo huku tuliacha mkuu wa wilaya mmoja tu wa kulinda mji.
Mkurugenzi na wanafedha wako.
Wakurugenzi wote na wakuu wa idara wote walikuwa Arusha. Kwa hiyo kwa sababu mwaka huu tulikuwa tunasema hili ni jambo letu na hili halina kufeli. Kwa hiyo hamasa ilikuwa kubwa. Lakini pia wako wanapamba walioko Dar es Salaam, wakina Kotecha, wakina Mrisho Ngassa. Kwa hivyo wao waliorganize wanapamba wa Dar es Salaam kuja Arusha, na hapa kuliorganiziwa kosta kama 10 za washabiki kuja Arusha. Kwa hiyo mimi nilichokifanya ni kuwachangia kosta zote shilingi 500,000 kwa ajili ya mafuta. Lakini pia niliwachangia shilingi 200,000 kila gari inayokuja kwenye mechi ya Pamba katika mechi hizo mbili kwa ajili ya chakula njiani, ili kuwatia, kwa sababu tuliona hamasa zao ni kubwa mno. Nikasema lazima niweke mkono pale.
Sasa baada ya kufanikiwa, kila mtu alikuwa anazungumza la kwake, lakini wewe hapo Haji Mtanda, Pamba imepanda daraja, safari ya kurudi Mwanza ilikuwaje kwako?
Naam. Kwanza siku moja kabla nilimwita mkurugenzi nikamuuliza swali, Pamba kesho Jumapili naenda kupanda daraja. Je, umejipangaje kuipokea timu? Akasema mkuu, mimi sijui chochote. Nikamwambia niitie kikao hapa hapa Arusha. Kwa hiyo kikaitwa kikao cha watendaji wote wa Pamba siku ya Jumamosi. Kumbuka mechi yetu ilikuwa siku ya Jumapili. Kwa hiyo tukakaa kikao na nikawaelekeza kwamba nataka mapokezi ya kifahari ya Pamba. Na la kwanza usiku huu litafutwe basi la kisasa tulibrand, kwa sababu tayari Pamba kesho Jumapili inapanda daraja. Lakini la pili, kwa sababu tunaelekea sikukuu za wafanyakazi, kwa hiyo siku ya Jumanne Pamba itapokelewa. Kwa hiyo itatoka Jumatatu, Jumanne Pamba itaingia Mwanza. Kwa hiyo ni lazima ipokelewe kwa heshima zote. Kwa hiyo sasa tukafanya organization usiku ule ule wa Jumamosi. Preparation zote unazoziona tulizozifanya, tafuta Harmonize muda ule ule, organize Nyamagana kwamba Jumanne tuna shughuli pale, organize viongozi wote wilaya zote njiani kuandaa mapokezi ya Pamba. Kwa hiyo tunaishukuru sana Azam TV. Nilifanya mawasiliano nao na wakaniambia tutakupa live coverage. Katika hali ya kawaida nisingeweza kuilipa hiyo live coverage, lakini kwa sababu Azam TV ndio wenyewe NBC Premier League yenyewe ndio Azam. Kwa hiyo wakasema bwana, hii timu si pia tunaipenda. Kwa hiyo tutakuleteeni coverage ya uhakika. Na kwa kweli walitufanyia kazi mzuri sana. Kwa hiyo kupitia kipindi hiki ninaishukuru sana management ya Azam TV.
Na kwa niaba nashukuru.
Yeah, lakini pia unaona namna wana Mwanza walivyoitikia kuipokea timu. Hii inaashiria kwamba fan base bado ipo, lakini pia ni kweli walikuwa na kiu ya miaka 23 kuiona timu ya Pamba inarejea. Kwa hivyo mapokezi yale yaliandaliwa siku ya Jumamosi kabla ya Jumapili ambapo tulienda kushinda, kwa sababu sisi tulisema there is no way tusiondoke pale na pointi 3.
Sasa mheshimiwa, mambo yameshakamilika. Ninachokijua mimi katika michezo Tanzania, hususan soka, soka na mambo mengi sana. Kufikia mafanikio kama haya, na uhakika sasa hivi una simu za makocha ambazo hujawahi kuzijua, una simu za mawakala ambazo hujawahi kuzijua, una simu za sisi watangazaji ambao tunaleta majina ambazo hujawahi, inawezekana wengine walikuwa wanaongea nao mambo ya siasa tu.
Ni kweli.
Yeah, lakini nafahamu kwamba wewe kama Alhaji Mtanda na task force yako mnajua nini kinatakiwa kufanyika kwa Pamba. Sasa najua kwamba hutaki kumwaga mchele mwingi hadharani, mna mambo yenu mnayofanya, lakini mnajiandaa kweli kwa ligi na maandalizi yenu yako vizuri katika nyanja za usajili na kifanya kikosi kiwe imara cha ushindani, sio cha kupanda na kushuka.
Ya kwanza, miongoni mwa mambo ambayo tunatakiwa kuyafanya ni kutengeneza management imara kabla hata ya kuizungumzia timu, kwa sababu sisi tulikuwa ni kama ad hoc, yani kitu kama cha mpito mpito hivi. Tulikuwa tunaitana Tunyembera, kaa hapa utasimamia dawati hili, njoo Dodi kaa hapa. Sasa ukishapanda unakuja kujua Dodi kwa mambo haya hayawezi. Umenielewa bana? Kwa hiyo lazima akae Michael Johnson.
Labda akae Michael Johnson.
Kwa hiyo Dodi arudishwe anapostahili. Kwa hiyo cha kwanza tumeshasajili katiba ya timu ya Pamba Jiji. Ili tupate club license lazima tuwe na katiba iliyosajiliwa pale TFF.
Ndio.
Kwa hiyo imesajiliwa na Baraza la Michezo, lakini pia TFF wameikubali. Kwa hiyo sasa hivi tuna uongozi wa mpito ambao ndio uliipandisha Pamba mpaka hapa tulipofika, na kwa kweli tunawashukuru sana. Lakini kipindi kile tulikuwa tunafanya kazi tu kwa kutengeneza, we njoo fanya hapa, we njoo fanya hapa. Hata bajeti hatukuwa na bajeti. Yaani pale tukiambiwa kwamba timu inatakiwa kesho kutwa isafiri na nini, mtu akileta milioni 10, kwa sababu sisi tulitaka tupande. Sisi tunasema wekeni milioni 10 twende mbele. Lakini sasa timu lazima iwe na bajeti. Haiwezi kuwa na bajeti kama haina management. Kwa hiyo tunayo katiba ambayo inasema kutakuwa na bodi, kutakuwa na secretariat. Wajumbe wa bodi watateuliwa na secretariat sasa itaundwa kupitia bodi, ndio watakaoidhinisha ile secretariat. Kwa hiyo kwa sasa kilichopo, nimeita tena kikao. Unajua mimi ni mlezi na kazi yangu bado haijaisha mpaka Pamba inapoingia uwanjani mechi ya kwanza ya Premiership ndo najitoa.
Ndio.
Nisipofanya hivyo baadaye watasema unajua mlezi, timu inakaribia kushuka, sasa njoo tufanye harambee, timu mechi mbili za mwisho ishinde. Mimi sitaki mambo hayo sasa.
Unawekea msingi
Nataka niweke msingi imara, hata mkurugenzi wa jiji asipokuwepo akaja mwingine, timu ya Pamba Jiji iwe strong. Mkuu wa mkoa mimi nisipokuwepo akaja ambaye wala hafuatilii michezo, timu ya jiji Pamba Jiji iwe imara na iwe competitive kwenye ligi. Tunataka tutengeneze misingi ya timu kuweza kuwepo bila kutegemea hamasa. Yaani sasa swala la hamasa limeshapita. Hamasa ilikuwa ili tupande. Sasa ni swala la kuiendesha timu.
na kujitolea.
Professionalism lazima iwekwe pale.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nimewaita, nimekaa nao kwa sababu na wenyewe pia walikuwa na hangover. Tumeshinda, tumepanda, kwa hiyo sherehe zinaendelea. Sasa unaweza ukajikuta unafanya sherehe mwezi wa 8 ligi inaanza, wewe huna mchezaji, inakuwa kama timu moja imepigwa pale 5 kwa sababu walienda 4 uwanjani. Sasa hata refa asema sasa mechi gani itachezwa na watatu uwanjani?
Amko tayari, watu hawajasajiliwa.
Watu hawajasajiliwa, sijui hawajaingia kwenye mifumo, hatutaki mambo yale.
Okay.
Kwa hiyo nimewapa siku 14. Kwanza kufanya induction course. Nataka ile management kwanza iliyopo nimeielekeza iende Dar es Salaam ikaangalie timu ya KMC inaendeshwaje, sababu sisi hatujawahi kuendesha timu hapa. Lakini pili, wataenda Dodoma Jiji wakaangalie timu ya jiji inaendeshwaje. Tatu, nimewaagiza waende Azam pale Wakaangalie timu ya Azam, na ninajua Azam wana academy mzuri sana, under 20 yao ni the best.
Kabisa.
Wakaangalie pale. Lakini tumewaombea pale Yanga, watapita idara kwa idara. Idara ya habari, Ally Kamwe atawafanyia induction watu wa idara ya habari ya Pamba Jiji. CEO atakutana na CEO apate. Wakishamaliza hapo marketing, kwa sababu hatuwezi kutumia fedha za walipa kodi kuendesha timu. Lazima timu ijiendeshe yenyewe. Kwa hiyo tunataka main sponsor tumweke wapi, minor sponsor awe vipi, product ya main sponsor ya gharama gani. Hii timu sasa imeshapanda hadhi. Kama wewe ulikuwa unatoa milioni 2 kuisupport timu, unasema wewe ndio sponsor.
Yeah.
Sasa hii timu ya Premiership bana, lazima iende na hadhi yake.
Haiendi hivyo.
Kwa hiyo lazima tu review mikataba, jezi zetu ziwe na hadhi gani, nani mtengenezaji wetu, tunatengeneza kwa thamani gani, quality gani. Kwa hiyo wakirudi huko, na wataenda huko Simba, Yanga, kwa sababu ni klabu kubwa.
Yeah.
Sasa kama Mazembe wanakuja kujifundisha kule Jangwani, kwa nini sisi tusitoke Mwanza kwenda pale Jangwani?
Kujifunza ni jambo la msingi.
Kujifunza ni jambo la msingi. Wakitoka huko watafanya presentation. Tukishafanya presentation, tunataka kureview pia katiba yetu, kwa sababu sisi tulitengeneza katiba yetu, lakini kutokana na hayo watakao kuwa wamejifunza huko namna ya kuendesha. Hii sio timu binafsi na wala sio timu ya watu, ni timu ya taasisi.
Yeah.
Kwa hiyo kuna misingi ya taasisi na kuna tofauti na timu za wananchi wa kawaida. Wakishamaliza hilo zoezi, tutaweka sasa, tutafanya uteuzi wa bodi ambao ndio chombo cha mwisho ambacho ndio kitaongoza timu. Sasa bodi ikiteuliwa, sasa kama tunataka CEO tutaweka qualifications za CEO. Kama tunataka manager tutaweka qualifications. Wale watumishi wa jiji ambao wanaweza kuwa part ya uendeshaji wa timu tutaangalia qualifications zao, mapenzi pia ya kupenda michezo. Halafu tutasema hawa, na sisi wenyewe tutaanza kutrain watu wetu, kutrain watu wetu katika sports management, kwa sababu sisi ni serikali.
Ndio. Serikali.
Kwa hiyo tutateua watu watatu wanne, tunawapeleka chuo, ndani ya miaka 2 tayari wameshatoka na diploma, certificate, na tuna mali hapa, na serikali imeweka hapa, itaweka hapa fedha more than 20 billion katika kuimarisha kituo cha michezo cha Maria.
Na una mali hapa hapa kwako.
Kwa hiyo tutaitumia hiyo fursa vizuri. Tunaweza hata kukopa baadhi ya wataalamu kutoka Maria tukawahamishia huku, sisi serikali bwana, ili watusaidie jambo letu. Kwa hiyo tukishamaliza hapo, management imeshaundwa. Nimewaagiza sasa ndani ya wiki ijayo, baada ya kupata hiyo, yani after 2 weeks baada ya kurudi Dar es Salaam, wanafanya presentation, tumereview katiba yetu, tumeweka qualifications za wajumbe wa bodi, tutateua bodi, tutaiapisha bodi na kuitangaza. Tutawapa muda bodi wa kuangalia CV za hao tunaotaka wawe secretariat. Baada ya hapo na kuunda kamati mbalimbali, tutatangaza. Kwa hiyo full fledged uongozi wa kudumu tutauweka pale madarakani. Tukishamaliza kuweka madarakani uongozi wa kudumu, tutaongoza kikao ambacho sasa tutaanza kila kamati kutengeneza proposal na bajeti yake kwa ajili ya kuwasilisha kwenye kamati kuu ambayo ndio bodi. Kwa hiyo secretariat itaandaa departments zote, watakusanya maandiko yao, wataitengeneza pepa iingie kwenye bodi kuhusu kwa mwaka mmoja bajeti ya klabu yetu itakuwa shilingi ngapi. Tunataka tuajiri benchi la ufundi la thamani gani? Tunataka tusajili wachezaji wa aina gani wenye thamani gani? Tukishamaliza hapo sasa ndio tunaingia kwenye usajili. Kwanza tunatafuta benchi la ufundi, kama tunaendelea nalo hili hili, kwa sababu lenyewe bado tutatakiwa tupokee taarifa yao ya benchi hili linaloondoka, ama kama litaendelea, kama litabadilishwa, mimi siwezi kusema hayo.
Yeah.
Tukishapokea taarifa yao, benchi limeshaundwa rasmi, whether ni hili au jingine, tunashirikiana nalo kufanya usajili. Na wewe unajua Nyembela, soka la Bongo ukimwachia kocha sajili, anakuletea watu baada ya mechi 10 ameshapigwa sana mechi nyingi 10, mnamfukuza yeye, lakini watu wake wapo.
Wanabaki.
Kwa hiyo wanaanza mgomo kwa sababu bosi kaondoka, kocha mpya anapata shida.
Ayu.
Kwa hiyo soka la Bongo lina aina yake ya namna ya kusajili wachezaji.
Yeah.
Kwa hiyo wamekutana na chuma.
Kwa hiyo na sisi uzoefu huo pia tumeupatapata. Kwa hiyo tutatengeneza usajili mzuri. Ninachoweza kusema tu itakuwa ni competitive team. Tutaangalia waliopo na tutaangalia mahitaji. Tukishamaliza kusajili right away tunatengeneza pre-season yetu wapi? Sisi hatutaenda Ulaya kama timu nyingine. Mwaka huu kwa sababu muda hatuna na ndo tumeingia kwa mara ya kwanza, lakini wataenda kufichwa sehemu ambayo itakuwa ni sahihi. Watatrain huko. Wakati wana train huko, sisi viongozi tunatengeneza Pamba Day. Kwa hiyo wakitoka huko tu tuna introduce watu wetu hapo uwanja wa Nyamagana hapo Pamba Day. Sasa wewe sijui tutaleta Kaizer Chiefs, sijui tutaleta, yani hapa tunao uwezo wa kuangusha hata Mamelodi.
Hilo hamshindwi. Na wengi wameshtuka, wamesikia Nyamagana pale, hawajui asili ya Pamba na Nyamagana.
Hatushindi kabisa.
Na mnataka kuipeleka kwenye asili kwa.
Ndio, kwa sababu pia ile tuna introduce rasmi kwamba ndo home ground. Lakini pia tuko kwenye mipango ya mambo matatu pale. Kwanza tuongeze stage. Lakini pili tunataka kukarabati kiwanja. Lakini tatu tuwe na changing room nzuri. Lakini tatu tunataka taa za usiku. Kuna majiji madogo madogo tu kwa uwanja vyao vina taa za usiku.
Yeah.
Hili jiji la Mwanza, jiji shehe namba 2 hili.
Na umenigusa hapo, na najua kwamba hapa ndani ya serikali pia mambo ya AFCON nayo yamepamba moto.
Ndio.
Nimeangalia gusa Nyamagana, nikiangalia CCM Kirumba, mimi ni mmoja wa watu ambao huwa natoka machozi nikiangalia ule uwanja na mazingira ambayo yako pale. Mheshimiwa, umeshafika, umeangalia angalia hapa viwanja, na kuna maeneo mengi ambayo pia mengine naona yalikuwa na viwanja vya michezo nayo tayari kama ameshavamiwa vamiwa hivi
Kwanza sasa hivi mkakati wetu pia ni kutafuta maeneo mengine. Leo umekwenda pale uwanjani, umeona uwanja wa Nyamagana umezidiwa.
kabisa.
Kuna vijana wanafanya mazoezi, wengine wanaanza saa 2 hadi saa 4, wengine saa 4 hadi saa 6, wengine saa 6 hadi saa 8, saa 10, saa 12.
Yeah. Sita. Au pumziki.
Lakini umeona Azam wanafanya mazoezi, timu nyingine iko nje.
Ndio.
Kwa hiyo jiji pia tumeona hiki ni chanzo cha mapato. Tutakaa kuangalia space nyingine. Uwanja huu utumike kwa ajili ya timu kubwa, lakini timu ndogo ndogo na mazoezi na nini, tuwe na kiwanja ambacho wananchi wengi wanaweza kukiaccess. Lakini hoja nyingine, serikali tumeishawishi tukarabati uwanja wa CCM Kirumba ili timu za AFCON si lazima waje kucheza kwa sababu viwanja vilivyoteuliwa hiki hakimo, lakini wanaweza kuweka kambi Mwanza kwa sababu ya mazingira, wakafanya mazoezi yao kwenye uwanja wetu, halafu wakaenda kucheza, kwa sababu sisi Mwanza tunafikika. Asilimia 40 ya mkoa wetu ni ziwa Victoria. Na ndio maana sasa hivi tuna vivuko vipya tunavijenga hapo vitano, bilioni 28 mama kawekeza hapo. Kwa hiyo sasa hivi ukitaka kwenda Ukerewe 3 hours unapanda hapo fast ferry unaenda zako. Lakini tunaweza pia usafiri wa mabasi. Ukitoka Dar es Salaam unaingia hapa usiku, kwa hiyo unaweza kuaccess Mwanza. Lakini pia tunao usafiri wa anga.
Kabisa.
Yaani ukitaka kuja hapa ufike saa 1 asubuhi, unapanda ndege saa 11 Dar es Salaam, saa 1 uko hapa. Lakini pia serikali tunaendelea na ukarabati wa airport yetu, hususan jengo la abiria. Tumeinject pale bilioni 12. Jengo letu sasa litakuwa na uwezo wa kuaccommodate abiria 400 wa ndani, 200 wa kigeni, yani internationals, kwa wakati mmoja watu 600.
Kwa wakati mmoja.
Lakini pili, tukimaliza hilo zoezi, kuna ndege kama 6 zimeshaomba kuwa zinatua hapa za kimataifa. Kwa hiyo tunaelekea Mwanza International Airport, na kazi hiyo ilisimama kidogo, lakini tayari TAA wameingia mkataba na kampuni inaitwa Taifa kuendelea na ujenzi. Wana resume na miezi 6 mtakapokuwa mnatua tena, sio kwenye kale kakibanda kadogo, mtatua kwenye International Airport of Mwanza.
Mheshimiwa, usimalize kusoma kwa sababu bado na dakika 10 na wewe tena za msingi mno za kuweza kumalizia. Unajua unavyoongea na mkuu wa mkoa, si tu kile ambacho umekilenga, lakini pia utaweza kugundua au kupata ufahamu wa mambo mengine katika uchumi. Wewe ulifahamu kwamba Mwanza hii Sasa hivi katika hatua za haraka pesa imekwisha kuwekwa, watu 600 kwa wakati mmoja wanatua, wa nyumbani 400, wa kigeni 200. Kwa hiyo hapa hata wale ndugu zangu wanaopenda kupanda ndege kwenda upande wa pili wa hapa Mwanza, shughuli ipo kama kawaida. Twende katika break, tutarejea baada ya muda mfupi. Bado tupo Rock City na nikiwa maeneo maalum kabisa, nikiwa katika makazi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza. Nipo kwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Leo niko safi kabisa hapa, yani sina matatizo yoyote. Mheshimiwa, nashukuru kwa leo niko vizuri yani, na Mwanza bwana imetulia, kwa sababu kuna wakati ilikuwa na ukija pale hata na gari, kuna eneo lile linaopita hapo ulikuwa unaona, ukiona watu wanaibuka unaogopa, lakini pamekuwa shwari ndani ya muda mfupi.
Naam. Kabisa. Mwanza sasa hivi kwa kweli hatuwezi kuongea mambo sijui ya panya road na nini, na wakitokea sisi dudu kila shehe tutaweka. Wala hatuna mswali mtume.
Kabisa
Ukiona siafu mwaga dudu kila tu.
shughuli imekwisha.
Shughuli imekwisha.
Na hii sasa ndio inaonipa msemo baada ya kuangalia haya yaliyofanya benki, nadhani itakuwa ni sahihi
So, kwanza sisi tu tungeitaka TFF wafanye tu uamuzi wailete fainali Mwanza. Yaani wasipepese macho, kwa sababu hadhi, sifa na uwezo tunao. Wa miundombinu ya viwanja vya mazoezi, lakini pia kiwanja cha CCM Kirumba kiko vizuri. Hilo la kwanza, lakini la pili, hali ya usalama ni kubwa sana. Hata leo nilikuwa namwambia kamanda wa polisi, namsisitiza kuhakikisha vijana wa Azam wamelala vizuri, hoteli yao. Sitaki kusikia kwamba oh, timu imevamiwa sijui nini nini. Hili ni jiji lenye hadhi. Lakini pia nimeelekeza vijana wa Coast walindwe wakienda mazoezini. Tunalo jeshi la polisi, jeshi ambalo linahakikisha usalama wa watu na raia na mali zao, wawapeleke wakitaka hata kwenda kutembea huko kwenye ziwa, basi jeshi liwalinde liwapeleke. Ndio wajibu wetu sisi. Tunataka washawishike hata fainali waweze kurudi hapa. Na ningependa wana Mwanza pia wanielewe, watoe ushirikiano wa dhati, lakini pia wana michezo wote na wanahabari wanapokuja ndani ya jiji la Mwanza, ili waende watoe message kwamba Mwanza ni shwari, Mwanza ni salama, Mwanza ni wakarimu. Kwa hivyo tusingependa kusikia udokozi, wizi au watu wameongeza bei ya vyakula, bei ya vyumba. Na hoteli itakayofanya hivyo tukisikia tunafuta leseni yake mara moja, kwa sababu huo ni utapeli. Tunataka huduma zitolewe katika the highest standard, lakini kwa kuzingatia bei zilizokuwa zimepangwa ili kuwavutia watu waje tena mara kwa mara. Kwa hiyo wito wangu TFF wala wasipepese wala wasiumbe, wailete fainali hapa na sisi tuko tayari kuwapokea muda wote.
muda wote. Na katika hilo ambao unasema muda wote, mheshimiwa, wewe niligusia pale awali, ukiwa mkuu wa wilaya ya Arusha kuna mechi ilihusisha Coastal Union na Yanga.
Naam.
Leo ni mkuu wa mkoa wa Mwanza, Coastal Union tena wanarudi hapa kuja kucheza na Azam FC. Hizi coincidence za Coastal Union na wewe zinakuwaje?
Pengine nina bahati na Coastal Union, lakini siku za hivi karibuni Coastal Union imekuwa ni timu bora sana. Nimekuwa nikiifuatilia vizuri sana. Ni timu bora, lakini pia ninavutiwa sana na namna ambavyo Coastal Union wanavyofanya biashara ya mpira. Kila mwaka utaona kikosi chao kimebadilika. Huwa wana recruit na tena wana recruit hadi nje ya nchi. Unaweza ukashangaa wachezaji wakubwa kabisa wako ndani ya Coastal Union. Baada ya muda wanawauza, wana recruit tena. Kwa hiyo Coastal Union ni kama mlango wa watu kuingia, kuuzwa, wafanye biashara. Kwa hiyo mimi napenda sana uendeshaji wa Coastal Union. Lakini timu ya Azam ni very competitive team. Ni timu ambayo ukitafuta miamba ya soka na yenyewe imo.
Pamba to Peasant Lindanda Ilikuwa inaongoza katika hilo. Yenyewe haitoi nje, bali inauza wachezaji kutoka hapa. Na moja ya vitu ambavyo umefanikiwa sana katika mkoa wako, kuna watu au mikoa ina academy, lakini huku zilikuwa za zenyewe tu, yani wako makocha wenye passion, hawajavuka hata kutoka nje ya mji, wametengeneza. Nimeangalia kituo kile kilitengenezwa na Logasen Kaijage na marehemu Mash, lakini pia nimeangalia vijana wengi ambao wametoka hapa nje ya mpira huo wa miguu, wakina Atiki, wakina
Wapo vijana wa basketball wako hadi Marekani.
na wameenda kwenye vyuo
Kwa hiyo Mwanza ni kitovu cha michezo, sio tu football. We mwenyewe na we ni mdau mkubwa wa basketball, unajua, na we mwenyewe umeniambia umetembelea, umeona miundombinu ya basketball.
kabisa kabisa
Kwa hiyo sisi kama tukiendelea na Pamba, kwa sababu requirement ni kuwa na timu ya vijana, tutaangalia possibility mbili. Possibility ya kwanza ni kuangalia katika hizi academy zetu kama watu wa Alliance, tunaweza tukaingia partnership nao, wao wakageuka kuwa training ground ya vijana wetu under 20, wakawa wanatuandalia vijana wa Pamba under 20. Lakini pia mimi ni muumini wa vijana, kwa hiyo tusingependa timu iwe tu na wakongwe peke yao. Tutapita pita kuona namna ya kukuza vipaji, lakini pia kwa kuwa timu hii ni timu ya kanda ya Ziwa, tutafanya ziara baada ya season ikiwa inakwisha, tunafanya ziara mikoa yote hii, tunacheza mechi za kirafiki na kurecruit vijana hapa Shinyanga, Mara, tunakwenda Geita, kwa sababu sisi ndio kitovu cha kanda ya Ziwa. Kwa hiyo tunaweza kutengeneza mechi zetu hapa kwenye mikoa jirani na kombaini za huko, kuangalia vipaji vya vijana ili kuwaleta kwenye timu. Tunawaandaa, baada ya muda na sisi tunawasogeza mbele. Na tungependelea sana katika usajili wetu pia vijana wenye uwezo au wanaoweza kukuzwa na wenyewe kutokea Mwanza na kanda ya Ziwa wapate fursa ndani ya Pamba ili waonekane na baadaye tuwatoe.
katika vijiwe vya maveteran. Bahati nzuri nimekutana nao wakina Juma Amiri, nimekutana nao wengi tu huko, wanasema bwana Mheshimiwa Mtanda amefanya kitu ambacho hakijawahi kufanyika. Na moja ya ahadi ambazo ametupa sio ya mapesa wala nini, kwamba na sisi sasa kwa yale tuliyofanya kwa Pamba na soka la Mwanza tutakuwa na sehemu yetu ya kuingia kuangalia soka hapa nyumbani. Ulitoa wapi hili wazo Mtanda? Wengi wamekuwa katika viwanja tofauti wakinyanyasika na hawawezi kuingia viwanjani licha ya mchango waliokuwa wameutoa enzi zao.
Kwa hiyo kwa sababu sisi viongozi lazima tuangalie tulikotoka, tulipo sasa na tunakoelekea. Ukiwaandalia mazingira wenzio, na wewe pia utakuja kuandaliwa mazingira baadaye. Mi leo ni kiongozi, kesho nitakuwa mstaafu. Kwa hiyo lazima tujenge mazingira kwamba wenzio wakisha staafu, huo nyinyi mlioko kwenye madaraka muwe mnawaangalia wale wastaafu, kwa sababu na sisi kesho tutakuwa wastaafu. Kwa hiyo vijana nao wajifunze kupitia kwetu kwamba sisi tunawalea wastaafu wetu na wao pia waje kutulea sisi tutakapokuwa wastaafu. Kwa hiyo kwa sababu ninajua idadi yao sio kubwa sana, ndio maana nikawaahidi kwamba wote wale tutawakatia bima za afya ili waweze kutibiwa bure kwa mchango wao mkubwa walioiwezesha Pamba. Lakini hata yule ambaye alifunga goli kuifanya Pamba ipande mwaka ule iliyopanda, tulimpa zawadi ya shilingi milioni 1 na hela yake alishakula. Lakini tukasema yupo golikipa ambaye aliishusha Pamba, tukasema wewe Malindi walivyokuja wewe ndio penalty ulifungwa, kwa hiyo wewe itakuwa leo tukuadhibu, lakini kwa sababu ni mtu mzima tunakusamehe. Kwa hiyo wewe huli chochote. Kwa hiyo moja kati ya mambo kwanza kwenye bodi yetu ya Pamba, wao kwa sababu ni wadau, major stakeholder, tumesema watakuwa na mwakilishi katika bodi ili wasaidie, kwa sababu kwenye uendeshaji wa taasisi yote lazima kuna kitu kinachoitwa continuity, yani uendelevu wa taasisi.
Ndio. Yeah.
Ili watu waijue Pamba, wale management mpya lazima wakongwe wa Pamba wawepo, ili uendelevu wa ile taasisi tunarithishana. Kwa hiyo na wao katika mapendekezo ambayo yameshajadiliwa, na wao watakuwa na mwakilishi wao. Wakiwa na mawazo wasiyatolee kijiweni, wayalete kwenye vikao kupitia mwakilishi wao. Kwa hiyo na sisi tukasema kwa sababu sasa tumeshapanda, Na hawa watu walikuwa mstari wa mbele kuhakikisha Pamba inapanda, na waliitumikia Pamba na wakatoa jasho lao. Kwa hiyo tumesema tutawatengenezea VIP pass ambazo watakuwa wao wakija wanaonyesha kadi yao maalum. Tunasema kwa kiwanja cha Mwanza hawa wamepewa msamaha maalum na serikali.
Wow. Nataka niwape uondo mmoja wa kuondokea hapa. Neno moja tu najua linaweza kukushangaza. Na hilo neno tulikuwa tunaongea off record na Mheshimiwa Mtanda, lakini aliweka wazi kwamba timu za ligi zilizozoea kuwa na matawi sio kwa Pamba.
Ndio.
Umesema katu, na ukigundua kwamba kuna mtu anachochea au anasababisha kupita kona kona kwa ajili hiyo, shughuli yake inakuwa nyingine.
Naam. Mimi nishasema, unajua tukishatengeneza hizi timu na tukazigeuza kwamba hizi ni matawi ya vilabu vikubwa, hizi timu hazita survive. Mimi pamoja na mimi nisha declare mimi napenda Yanga. Lakini Yanga hawawezi kunitumia mimi kupenetrate kwenye Pamba. Lakini pili, mimi nishasema Pamba ikicheza na Yanga au Simba ni mechi kama mechi nyingine. Siwezi mimi kuamka mkuu wa mkoa nikasema mkiishinda Simba kesho ninawapeni milioni 10. Kwa sababu pointi za Simba ni 3. Tukicheza na Ihefu ni 3. Sasa unakubali kupoteza, unakubali kuspend energy yako yote, unakwenda pale unatumia, unatoa sare au unapata pointi 3, alafu mechi 3 zijazo unapigwa zote kwa sababu huwezi tena, intensity haipo, energy imekwisha. Sasa huu ni ujinga. Kwa hiyo ili tuweze kusustain tunahitaji point, whether tumezipata kwa timu ndogo au kubwa, lakini si hatuwezi kucheza, hatuwezi yani kuiandaa timu kwamba malengo yetu tuifunge Yanga. Hayo sio malengo ya Pamba. Malengo ya Pamba iwe competitive team. Malengo ya Pamba iwe tunapoenda kwenye season tukubaliane na kocha wetu tunayempa mkataba, unataka nini hiki, facility zote hizi, sisi malengo yetu top 5. Kwa hiyo sawa sawa, tunaenda top 5. Whether tumemfunga Simba, Simba katufunga, tumemfunga Yanga au, lakini tunachotaka top 5. Hatutaki tia maji tia maji kwamba jamani timu iko huko mkiani. Hayo sio malengo ya Pamba.
Naam, nikushukuru sana Mheshimiwa Mtanda kwa muda wako, na hatutasita kufika hapa. Na kama vile Shishila Abdallah pamoja na Michael Johnson kama vile wanaomba vile fainali ije hapa, inawezekana basi tukaja nao hapa moja kwa moja ili kuweza kufanikisha hili.
Mimi ninaamini hata hawa kina Michael Johnson wanapenda fainali iwe hapa, kwa sababu ni mji wa Sato na Sangara na una viwanja vizuri sana. Kwa hiyo alafu ni mji uliotulia.
Ndio.
Kwa hiyo nina hakika kabisa watu wengi wangetamani fainali iwe hapa. Sasa kwa kuwa watu wengi wanapenda hivyo, TFF basi wazingatie maombi ya watu wengi.
Naam, bila shaka umeweza kumsikia mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Said Mtanda ambaye nimepata naye takriban saa nzima kuhusiana na masuala mbalimbali ya kurejea kwa timu ya Pamba katika soka la ushindani, ligi ya NBC hapa nchini Tanzania, lakini pia umepata kufahamu kwa nini Mwanza ni salama, nini ambacho kimebadilika Mwanza na nafasi au fursa ambazo ziko katika mkoa wa Mwanza. Iwapo tutarejea tena hapa, basi mtajua na fursa za uwekezaji ziko katika maeneo gani ili muweze kufika katika mkoa huu. Kwa leo hii basi nikushukuru sana mheshimiwa, na tunashukuru sana kwa kutuwezesha kufika hapa na kutupa interview ya maana.
Asante sana.
Basi wiki ijayo tutakuwa pamoja ndani ya kipindi.